You were watching DilungaTV.
Uhali gani na karibu sana mwanamichezo kutoka DilungaTV na hii ni sport.com. Hatimaye bwana, sitofahamu imefika tamati. Stephen Aziz Ki amejiunga rasmi na klabu ya Wydad Casablanca ya huko Morocco. Hii ni baada ya klabu hiyo kuamua kutriga kipengele cha muhimu kabisa cha mkataba wa mkopo kilichokuwa kinawapa nafasi ya kumnunua moja kwa moja mchezaji huyo Stephen Aziz Ki kabla ya tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka huu 2025. Aidha, mkataba wa awali ulikuwa wa mkopo, lakini sasa umebadilika na kuwa uuzwaji wa moja kwa moja, yani uuzwaji kamili. Na Young African Sport Club wamepokea kiasi cha shilingi bilioni 1.7 kama ada ya uhamisho wa kiungo huyo fundi kabisa wa mpira mwenye thamani kubwa katika kikosi hiko cha wananchi Young African Sport Club Stephen Aziz Ki. Na rasmi sasa barua ya uthibitisho kutoka Wydad Casablanca ya huko Morocco imepokelewa na Young African, nao wamethibitisha kupokea malipo. Tafakari ni kwamba Aziz Ki ameondoka klabuni Yanga akiwa amebeba kila taji la ndani na akiandika historia akiwa mmoja ya viungo bora kabisa ambao wamewahi kuvalia jezi ya Yanga. Aidha, mashabiki wengi wa Yanga wameonyesha hisia kali juu ya kumpenda mchezaji huyo na wengine pia wakiwa na huzuni ya kuondokewa na kipenzi chao Stephen Aziz Ki, huku wengine wakitazama upande wa faida tu ya kiuchumi kwamba timu yao imeingiza kiasi kikubwa cha fedha. All the best Master Aziz Ki in Morocco. Bwana, hii ni sport.com na mimi naitwa Suleiman Dilunga. Kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza habari za michezo kutokea DilungaTV, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini pale Instagram tu follow kwa jina la DilungaTV, TikTok DilungaTV, bila ya kusahau YouTube Suleiman Dilunga. Mimi mwenyewe pia unaweza ukanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Suleiman Dilunga _tz. Niwatakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo.
Only on DilungaTV.